Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na record label ya WCB na mwanadada Zuchu baada ya kuwa hii record label ameweza kumposti Zuchu kupitia akaunti yao ya Instagram. Kuna shabiki hapa mmoja akaja akasema lebo yenyewe sasa msanii ana top kila mahali, but the label allows her to be bold right, left and central. Anasema Zuchu has achieved all this on her own. Promotion anajifanyia mwenyewe juu lebo yake hukuwa busy kupromoti bosi wao. So huyu ni shabiki anajiita Queen M Business. Sasa baada ya kuwa huyu bwana shabiki ameandika hivyo, naona hapa replies ni nyingi. Huyu akaja akasema her own promotion unapuliza kwamba her own promotion unapuliza dada. Anasema ukumbuke zile party zote hapo penyewe wali kwamba haukumbuki zile party zote hapo penyewe waliposti Wasafi. Huyu akaja akasema sasa kuposti party ni promotion. We naye anasema people on the internet they tire me. Huyu akasema kwamba East African Lion sijui ndo kati. Anasema I'm waiting for your comment here. Run like the mad person you are. Huyu akasema pia kwamba on way inakuja. Huyu akaja akasema pia kwamba binadamu bwana hamna hata jema, eti her own promotion. Hebu kula chakula kwanza ili upate kushiba. Yakasema pia kwamba wewe ungeenda mental hospital, maana kama wewe ni mwanaume na kuhurumia zaidi. Unazunguka kwa comments kama mwenda wazimu. Hiyo inaonyesha huna kazi ya kufanya na Diamond Platnumz au unataka au unamtaka Diamond. Anasema you are working too hard man. Anasema kwamba is it worth it? Mtafanya so hapa mwishoni amemalizia tusi by the way. Kwa sababu kwamba nini inakushinda kuelewa? Katoa album kafanya promotion mwenyewe, media za nje at least zilijaribu. WCB ni kushusha vipaji vya wengine na kupromoti bosi wao tu. Kila wakati akitoa kazi mnaanzisha madrama. Anasema kwamba lakini tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo mkubwa wa yote. Yakasema pia kwamba anajipromoti, that is the truth. Anasema ukitaka kalale. Yakasema pia kwamba maana Zuchu anapambana mwenyewe zaidi, lebo asilimia ndogo sana. Kwa sababu kwamba alifikishwa hapo na nani? King Music au yeye kashaona amekuwa asepe na wasanii wengine wapate nafasi. Kwa sababu kwamba vitu vingine Zuchu anajipromoti na pesa anatoa mfukoni mwake. Kwamba angejilegeza lebo isinge mfanya akafika hapo alipo. Anasema Zuchu ni genius, ashukuru kasoma. Huyu akaja akasema endelea kwamba aendelee kujipromoti huku atoke kabisa. Yakasema pia kwamba wamshushe kwa kipi? Uliambiwa WCB ni lebo ya kushusha watu. Anasema wao ni Mungu, yani amshushe, yani umshushe mtu anaye kuingizia pesa. Huo mbona utakuwa ni mawazo mgando, zero brain kabisa. Yeye akiamua kutoka hata leo atoke, kikubwa afuate masharti na mkataba, sio aje kulialia baadaye. Yeye akaja akasema punguza mdomo wewe. Anasema kwamba yenye Harmonize amewaiongea. Anasema huyu sijui ameandika nini. Ndio hayo hayo, kuna ushahidi mwingine, ngoja sasa muone vile mtakosa hata cha kulipa watumishi. Alikuwa anawaingizia kipato kikubwa sana Zuchu. Anasema kwamba na akiondoka hapo hiyo record label ndo imekufa. Anasema kwamba mkumbuke na muweke hii SMS yangu. So huyu hapa anasema Zuchu ndo alikuwa anaingiza pesa za kulipa hata watumishi wa WCB. So anasema akitoka manake na record label ndo imekufa. Mmoja akasema pia kwamba Majiniazi hawajasoma. Genius ni mtu ambaye ana uwezo wa kutambua mambo bila kufundishwa au kujifunza. Anasema kwamba hata kwa Harmonize alisema hivyo hivyo, kwamba hata kwa Harmonize walisema hivyo hivyo kuwa akitoka WCB itakufa. Hakuna kipya. Sasa mtulie, mimi nimewaambia haina haja ya kuendelea kumpromote msanii ambaye yupo nje ya record label. Nyie nini kinawauma sasa? Kwa sababu kwamba lebo tayari ilishamkuza na kumbrand, ndio maana anaingiza pesa nyingi sana na uweza ye kwamba na hakuweza ye mwenyewe. Anasema kwamba na uweza yeye mwenyewe kujiongeza na kufanya mambo mengine peke yake. Kikubwa atoke kwenye record label awaachie na wasanii wengine wapate nafasi. Kwa sababu kwamba hata yeye alisema kwenye interview yake kuwa bosi wake alikuwa akimwambia anataka ajifunze kwamba hata yeye alisema kwenye interview yake kuwa bosi wake alikuwa akimwambia anataka ajifunze kusimama mwenyewe kozi tayari kashamkuza. Yakaja akasema kwamba na hatoki hapo WCB, hako hapo hapo pasuka. Kwa sababu kwamba akili ndo huna wewe mjinga. Kwa sababu kwamba atoke mara ngapi, mbona kashatoka? Kwa sababu kwamba mapovu kama yote jeshi la mtu mmoja. Au akaja akasema pia kwamba wewe unafikiria umeweza. Anasema kwamba sleeveless man. Kwa sababu kwamba huu simulikuwa mna kwamba simlikuwa mna mfufinya, mna mblock asifike mbali. Anasema kwamba hamna hamu kwa sababu tayari kashatoboa. Huyu akaja akasema very true my dear. Mwanzo alimpinga hawa na kusema kuwa ni msanii mbovu asokuwa na mbele wala nyuma, hajui kuimba, anaimba taarabu. Ila leo ndo hawa anasema record label imemkuza. Huyu akaja akasema hebu ondoa ujinga wako hapa.